Haleluya, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya kambi ya wateule, na hivyo mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakukaribisha zaidi na ili tuweze kuendelea na msururu wa mafundisho. Na siku hii ya leo ningependa tuangazie msururu ama jambo lingine katika msururu wa yale mafundisho. Kwa lugha ya Kiingereza tumekuwa tukiangazia the Beatitudes au sifa. Haya ni mafundisho yake Yesu Kristo, na Yesu Kristo anakuwa anatupea msingi ulio bora anapokuwa anatufundisha kuhusiana na hizi sifa au Beatitudes. Na pale siku ya leo ningependa tuangalie katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 5. Elewa ya kwamba si kuenda mstari baada ya mwingine, lakini nimekuwa nikichagua moja baada ya nyingine na najua tutazikamilisha zote. Na hivyo Mathayo 5:5, Biblia inasema, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Zungumza nasi, tunamruhusu Roho wako Mtakatifu akanena na kila mmoja wetu, ili neno Mungu wetu likatuhimize, likaturekebishe, likatupe mwelekeo. Mungu wetu likatufundishe tukapokee maarifa na hekima ya kimungu, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Jinsi nimekujuza, tumekuwa tukiangazia msururu wa mafundisho na tumekuwa tukiangalia the Beatitudes ama ukipenda sifa. Na huyu ni Yesu Kristo alikuwa anafundisha, na Yesu Kristo alikuwa anafundisha haya mambo kwa sababu alielewa yatanufai kila mmoja atakayemwamini, yatanufai kila mwanadamu na ambaye atalipokea na kulisikia neno lake Mwenyezi Mungu. Na hivyo hapa siku ya leo tunaona anasema, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Na ndiyo maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, wapole wamebarikiwa, maana ya kweli ya Mathayo 5:5. Wapole wamebarikiwa, maana ya kweli ya Mathayo 5:5. Na hivyo tunapoangalia hapa katika hii sifa inatufundisha, hii sifa ya upole inatufundisha kweli yenye nguvu ya kiroho kuhusu unyenyekevu, nguvu iliyodhibitiwa na kibali cha Mungu. Narudia tena, hii sifa inatufundisha kweli yenye nguvu au kweli ya kiroho kuhusu unyenyekevu, nguvu iliyodhibitiwa na kibali cha Mungu. Na hivyo tunaweza tukajiuliza, wapole ni akina nani? Wapole ni akina nani? Upole kwanza haumaanishi udhaifu. Upole haumaanishi udhaifu. Katika Biblia upole unamaanisha kwanza unyenyekevu mbele za Mungu. Huo ni kulingana na Biblia, huo ndio upole. Pili, upole wa roho si ukali wa majivuno. Hiyo ni kulingana na Biblia. Tatu, kudhibiti hata unapochokozwa, huo ni upole. Nne, watu wenye nguvu wanaochagua amani badala ya kulipiza kisasi, huo ni upole. Upole ni nguvu iliyo chini ya udhibiti. Yaani unaweza, ndio uko na uweza, uko na nguvu, lakini unaweza ukajidhibiti. Huo ndio upole. Na shika hili, upole si udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Upole sio udhaifu. Na kulingana na Biblia tumeona vizuri, upole ni unyenyekevu mbele za Mungu. Upole wa roho si ukali wala majivuno. Kudhibiti hata unapochokozwa, huo ni upole. Watu wenye nguvu wanaochagua amani badala ya kulipiza kisasi. Upole ni nguvu iliyo chini ya udhabiti. Na unapokuwa makini, tunapoangalia upole kulingana na Biblia, kuna kitu unaona pale ni kumaanisha kwamba na ili uwe mtu mpole lazima uwe na tunda la Roho Mtakatifu. Maana unapoangalia haya yote ni tunda la Roho Mtakatifu, yanawezeshwa na tunda la Roho Mtakatifu. Na hivyo jambo la pili, kwa nini wapole wamebarikiwa? Kwanza tumeona mpole ni nani, na hivyo unaweza ukajiuliza siku ya leo, je, mimi ni mpole? Kwa sababu tumeona, utajua wewe ni mpole wakati uko na uwezo wa kufanya kitu, lakini unaweza ukajidhibiti. Unajua wewe ni mpole wakati unapolitii na kulishika neno lake Mwenyezi Mungu, unatembea kwa unyenyekevu mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa utiifu, kwa kutii kile Mungu anakuambia. Tumeona upole vizuri zaidi si majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona vizuri upole ni wakati unajidhibiti hata wakati umechokozwa. Lakini tuangalie sisi Wakristo wengi tunaweza tukasema sisi ni wapole, na ili tuwe watu wenye upole lazima tumruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu katika maisha yetu, maana yeye ndiye atakayetuwezesha kuwafikia ule upole kulingana na Biblia. Maana upole kulingana na Biblia si udhaifu. Actually upole ni nguvu zilizofichika, ni nguvu zilizodhibitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo siku ya leo unaweza ukajiuliza wewe ni mpole? Maana Biblia inasema vizuri, heri wapole maana hao watairithi nchi. Kwa nini wapole wairithi nchi? Kwa nini wapole wabarikiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanamwamini Mungu zaidi kuliko nguvu zao binafsi. Kwa sababu ndio uko na uwezo wa kufanya mambo, lakini huwezi ukayafanya kwa sababu unamruhusu Mungu akuongoze, unaruhusu Mungu akuelekeze. Hata labda umechokozwa, lakini badala ya kulipiza kisasi, unaelewa vizuri Biblia inasema kizazi ni changu. Mungu mwenyewe anasema niachie ni yangu. Upole ndio utasababisha ufanye vile, na ndio maana huyu mtu amebarikiwa kwa sababu wanamwamini Mungu zaidi kuliko nguvu zao binafsi. Na Biblia inatuambia mtu aliyebarikiwa ni yule anayemtegemea na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Na Biblia inasema anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mtu aliyebarikiwa, mtu anayemtegemea Mungu. Angalia, kwa nini wapole wanarithi nchi au wanabarikiwa? Hawapigani kutawala au kushindania nafasi. Badala yake wanatembea kwa unyenyekevu na Mungu anawaheshimu kwa hilo. Kwa sababu gani? Biblia inasema wanyenyekevu Mungu huwapa neema waliojinyenyekesha, lakini wapinga walio na kiburi. In simple, Mungu anakupa uweza wa kubarikiwa, anakupa uweza wa kurithi nchi, anakupa kipendeleo kwa sababu haujapigana kutawala au kushindania nafasi. Badala yake unatembea kwa unyenyekevu na Mungu anaheshimu kwa hilo. Mungu anakuheshimu kwa hilo. Ndio maana Biblia inasema heri wapole, maana watairithi nchi. Acha kupigana, unahitaji kuwa mpole. Unahitaji kupata hii sifa ya upole. Ukipata hii sifa ya upole, utapata chochote kile unachokihitaji. Hii sifa ya upole ikidhihirika katika maisha yako, utairithi nchi pasipo na wewe kung'ang'ana. Hautahitaji kuua watu, hautahitaji kufinyilia wengine ndiyo upate kitu fulani, la hasha. Lakini Mungu mwenyewe atakuheshimisha, maana umejinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, watarithi nchi. Hii inamaanisha Mungu atawapa kibali, amani na baraka za kiroho katika maisha haya, kwa sababu heri wapole. Biblia inatuambia vizuri zaidi, heri wapole maana hao watairithi nchi. Na tumeona wapole ni kina nani, tumeona ni kwa nini wapole wamebarikiwa. Na tatu, watarithi nchi. Kwa sababu gani? Hii inamaanisha Mungu atawapa kibali, amani na baraka za kiroho katika maisha haya. Hatimaye watashiriki katika ufalme wa milele wa Mungu, ulimwengu mpya utakao Funuliwa. Kwa sababu gani? Wamempendeza Mungu. Kwa sababu gani? Wametembea katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza tukaona hili hata kabla nisonge zaidi, tunaweza ona hili linadhihirika katika maisha ya Kristo. Kristo mwenyewe anaonyesha mtazamo ambao, ama hapa inaonyesha mtazamo ambao Kristo mwenyewe aliudhihirisha katika Mathayo 11:29. Angalia, Yesu mwenyewe alidhihirisha hili. Alikuwa na mamlaka, alikuwa na nguvu, alikuwa na uweza, lakini alikuwa mpole. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo mwenyewe, na ambaye tunamtazama, ambaye tunamwangalia, ambaye yuaishi ndani yetu, ambaye ametukomboa, tunapaswa kufanana na yeye, tunapaswa kuwa na upole. Yesu Kristo alikuwa Mungu, lakini hakuna siku hata moja alitumia nguvu vibaya. Hakuna siku hata moja. Angalia, ananyanyaswa, angalia, anakamatwa, nako na nguvu. Unakumbuka akimwambia Petero nini? Baba yangu, jeshi lote la mbinguni linaweza likashuka hapa, lakini kwa sababu ya upole. Yesu Kristo mwenyewe alihitaji sifa ya upole wakati alipokuja duniani, nasi pia tunahitaji, na ili tuishi maisha mazuri, ili tubarikiwe na pia turithi nchi, maana Mungu alituumba na ili tutawale. Hatuwezi tukatawala iwapo sisi si wapole. Maana tunapokuwa watu wapole ni kumaanisha ndio tuko na uweza, si kumaanisha ni udhaifu. Ndio tuko na uweza, lakini tunajinyenyekesha kwa Mungu, tunamsikiliza Mungu, tunamtegemea Mungu na tunaruhusu Mungu atuongoze katika lote lile na ambalo anataka kutuelekeza kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ahadi kwamba wanaoishi kwa unyenyekevu watapokea kile kilicho cha kweli na cha thamani, baraka za Mungu, utimilifu na amani ya kudumu. Watairithi nchi. Inamaanisha Mungu atawapa kibali, amani na baraka za kiroho katika maisha haya. Ni kumaanisha unapokuwa mpole, unapokuwa mtu mwenye sifa inayodhihirika ndani ya maisha yako, Mungu atakupa kibali, amani na baraka za kiroho katika maisha haya. Ni kumaanisha kwamba utashiriki katika ufalme wa milele wa Mungu. Ulimwengu mpya utakapofunuliwa, insipo tutatawala pamoja na Kristo katika ulimwengu wa rohoni. Tunatawala na pia tutatawala kwa sababu tutanyakuliwa, tutachukuliwa. Na hapo ndipo inaashiria watairithi nchi, kwamba wewe na ambaye umetembea kwa unyenyekevu, umekuwa mpole, umemtegemea Mungu, umejitiisha kwa Mungu, watashiriki au utashiriki katika ufalme wa milele wa Mungu, ulimwengu mpya utakaofunuliwa. Ni ahadi kwamba utaishi, ukiishi kwa unyenyekevu utapokea kile kilicho cha kweli cha dhamani, baraka za Mungu, utimilifu na amani ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na kusema hivi, wapole ni watu wanyenyekevu, wapole kwa roho na wanaojidhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema hivi, dhabihu za Mungu ni roho iliyobondeka na kuvunjika mbele zake. Upole. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameahidi kuwainua na kuwapa baraka za kudumu sasa na hata katika milele. Walio wapole, Mungu ameahidi kuwainua na kuwapa baraka za kudumu sasa na hata katika umilele. Si Mungu atusaidie na ili tuweze kupata hii sifa ya upole. Na nimekuambia nilipokuwa naanza kwamba ili sifa uipokee vizuri, unahitaji Roho Mtakatifu wa Mungu, unahitaji tunda la Roho Mtakatifu, na ili uhesabiwe mmoja wa walio wapole. Bwana Yesu asifiwe. Wapole si ukosefu, Upole si ukosefu, Upole si udhaifu, Bali upole ni nguvu, ni mamlaka yaliyodhibitika. Na nimekwambia Kristo ni mfano mwema aliyekuwa na sifa ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie na ili tuweze kukuza hii sifa ya upole katika maisha yetu. Elewa, haya yalikuwa mafundisho ya Yesu Kristo, na ndio maana ujumbe siku ya leo nilikuwa nimeupa kichwa Nilikuwa nimeupa kichwa, wapole wamebarikiwa, maana ya kweli ya Mathayo 5:5. Baba, ni asante kwa kunena nasi kupitia hili neno lako. Ni asante mfalme mkuu na mtakatifu, maana wewe ni mkuu na hakuna mwingine kama wewe. Mungu wetu, wewe unastahili sifa, unastahili utukufu. Baba, tusaidie, tuwezeshe, tuwe wapole Baba, tuwe wapole. Hii sifa ya upole ipatikane miongoni mwetu, ipatikane ndani yetu. Mungu wetu tusaidie. Roho Mtakatifu tuliachiwa kuwa msaidizi, tusaidie, na ili hii sifa iweze kudhihirika katika maisha yetu, na ili tukaweze kuirithi nchi, ili tukaweze na kubarikiwa. Maana Mungu anapendezwa na watu walio na sifa ya upole, maana hao watatawala pamoja na Kristo katika ulimwengu unaokuja. Mungu wetu tusaidie, tusamee mara na ambapo tumekosa hii sifa, tukaibisha mwili wako wa Kristo. Baba, ninaomba kwamba utanisamee kama mchungaji wako, utasamee huyu msikilizaji na mtazamaji kama mtumishi wako. Mungu wetu tusamee, na kuanzia siku ya leo, maana tumeujua ukweli, tusaidie na ili tukuze upole ndani yetu, tuwe watu wapole, watu wanyenyekevu, watu wanaokutegemea, watu wanaokutumainia, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Mungu akubariki, Mungu na akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Haya mahubiri, ili neno la Mungu limekujenga, limekuwa la baraka katika maisha yako. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako na Mungu atakubariki. Unapotoa, unatoa kwa haya madhabahu na Mungu atakubariki. Na ni 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Na hivyo basi Mungu akubariki unapokuwa unamtolea. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, na pia kwenye PayPal ni BNSN Mwanza ikiwa small letters @gmail.com. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Pia kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.